Bado tuko ndani ya ODM, but tunafukuzwa ODM. Manake unasikia wakisema, "Oh, nyinyi mnaweza toka mkitaka kwenda, nendeni." Si umesikia mara kadhaa?
Yes.
So na hiyo si chenye baba alisimamia.
Yes.
Baba alikuwa anatudefend na baba alisema ya kwamba I may not like what you are saying.
Yes.
Saa zingine siwezi penda chenye unasema, lakini I will defend to the death of your right to say it.
Yes.
Si baba alikuwa anasema hivyo?
Kweli.
Yeah, and freedom of expression is the oxygen of democracy. Ukiacha kila mtu aongee, wacha tuseme, si lazima nisikizane na wewe.
Yes.
Hata katika familia kuna saa kidogo yenye bibi akisema hivi, bwana anasema hivi, mtoto pia anasema hivi, hautapata wakati wowote mna agree all the times, but mna disagree to agree. But hii yetu yenye wanataka to disagree to agree, hiyo ni kudivide watu. Baba hakusimamia hiyo.
Lakini wewe unafanya meeting, nyinyi mnafanya mkutano Kakamega, ODM wanafanya mkutano Mombasa.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnafanya mkutano Kitengela, wanafanya sijui pande hii. Kuna Linda Mwananchi, kuna Linda nini. Nyinyi hamwendi kinyume na chama, kwa sababu kama mko ndani ya chama mnafaa kuzingatia yale masharti ambayo yako kwenye chama cha ODM.
Jeff, kila mtu anaweza fanya mkutano mahali popote. Sisi wote ni wanasiasa na sisi wote tunataka tufanyie wananchi kazi.
Yes.
Mimi kama Babu Owino nimekubaliwa kufanya mkutano hata wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Mimi bado nilikuwa nafanya mamikutano.
Yes.
Nilikuwa nafanya rallies na nilikuwa nazifanya places zote. Nilienda Githurai nikafanya rally, nilienda Mombasa nikafanya rally, Kilifi huko Nyanza nikafanya rally.
Yes.
So hii mambo ya rally tulianza kitambo. Ya pili, wamesema kutakuwa na NDC. Sasa hao ndio waende wa campaign na sisi tusi campaign. Na Babu Owino ndo anafaa awe party leader ya ODM.
Yes.
Tulisema baada ya baba ni babu. Sasa tukisema baada ya baba ni babu
Na baba asifanye kampeni zake.
na tukasema ni babu kwa sababu.
Kwa sababu.
Na bila babu tabu. Na hata bila sababu ni babu, si ni kweli? So tukisema haya yote Nyox Kuria, tukisema hawa watu wanataka kuwa campaign kwa sababu ya NDC.
Yes. Yes.
Mbona sisi tusi campaign kwa sababu ya NDC? Na sisi tukienda round tunaambia wananchi, sisi tunataka hii chama isiharibiwe, hii chama isinunuliwe, hii chama isiwe tu na viongozi ambao wanataka wachukue pesa lakini wamesahau wananchi. That's why walisema walinde ground ama walinde tumbo, sisi tulinde mwananchi. Ndio.
Sasa labda
Ceceni hakuhĩ nawe.
Linda Mwananchi, umekuwa mkisema kwamba 2027 lazima chama cha ODM kitakuwa na mtu ambaye ataenda kwenye debe.
Ndio.
Lakini kuna watu kwenye ODM wanasema hapana, sisi tuko kwenye serikali na ile kiti ambacho tungetaka kiti cha deputy president. Je, nyinyi katika mikutano yenu bado mmesimamia hapo kwamba mnataka muwe na candidate mwaka wa 2027?
Unajua ODM ni chama kubwa. ODM iliwania kiti ya urais 2007, 2013, 2017, 2022.
Yes. Yes.
ODM ilikuwa na presidential candidate.
Yes.
Saizi ODM ilikuwa inasema haitaki president na haitaki deputy president.
Yes.
Hiyo ndio tukisikia tunasema huyu babu ambaye yuko hapa kwani hatoshi mboga? Na rika wake wote washakuwa marais katika nchi zingine. Yule Sifuna hatoshi, yule Orengo hatoshi, yule Pauline Njoroge hatoshi.
Natosha.
Kila mtu anatosha. So tunasema tunataka watu ambaye wako na vision. Hatutaki watu ambao hawataki kushinda kura. Wanataka washinde poa. Hao watu wengine si kushinda kura wanataka washinde poa. Sisi tunataka tushinde kura, tufanyie wananchi kazi. Tunataka tuende na wananchi. Nia yetu ni tusiende peke yetu, tuende na wananchi. Sasa kuna vision yenye haiko kwa hiyo timu nyingine, kwa sababu hawataki chochote, wanataka tu power. Na hii power haujui ni power ya nini. Haujui ni Kenya Power, Paka Power ama Power Tab, bora ni power.
Mradi wako na power.
Sasa sisi hatutaki tuende hiyo mrengo, kwa sababu sisi tumeshaona Wakenya penye wanateseka. Tunataka power ikipatikana itumike Kwa kusaidia wananchi, kwa kulinda wananchi. Sawa sawa.
Ceceni hakuhĩ nawe.
Na mshike mshike pale katika chama cha ODM, na tuliwaona kwamba walikuwa na mkutano na wabunge wao na wakaongea kuhusu zoning, wakaongea kuhusu leadership ya chama hicho.
Ndio.
Kumekuwa na watu ambao ni vijana, ni wewe, ni Sifuna, Winnie na wengine, wanasema ni wakati wa vijana kupewa nafasi ya kuongoza chama cha ODM. Je, msimamo wenu nyinyi bado mko kwa ODM ama je mliondoka? Na kuna jambo ambalo my sister Nyox ameguzia hapa kuhusu Nilinda Mwananchi.
Ndio.
Je, mumeenda kwenye mwandishi wa vyama na kuandikisha chama hicho ama kuko namna gani?
Bado hatujaandikisha chama kwa sababu tulikuwa tunataka tukae chini tuongee, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anasema watu wangu njooni tukae chini tusemezane, tuongee.
Yes. Yes.
Kama Mungu ndiye anakuinvite watu muongee, je, sisi binadamu inafaa tuongee zaidi? Lakini hatusikizwi. Tukijaribu kuongea hatusikizwi. Wanasema oh, hawa bado ni vijana wadogo. Vijana wadogo, na leo ama kesho utaona Nepal kule wanachagua 35 years old kama rais. Utaona Fidel Castro alichaguliwa kama rais wa Cuba akiwa 32 years. Utaona Madagascar alichaguliwa 36 years Rajoelina kama president. Ukaona huku Burkina Faso Traore alikuwa president 32. Gaddafi alikuwa rais akiwa 28 years old.
Yes.
Sasa unaona sisi tuko late. Tunaambiwa nyinyi bado ni wadogo. Wanaona youth anaanza 70 years.
Yes.
Katika chama chetu youth ni 70 year old, huyo ndio youth.
Yes.
Sasa unajiuliza sisi bado ni embryo ama ni mafetus?
Ehe.
Sasa hata unashangaa ni nini inaendelea katika chama chetu. Manake Baba Raila Amolo Odinga kuna principles alikuwa amesimamia na kuna principles aliwacha katika chama.
Yes.
Sisi tulikuwa tunasema sisi tunataka tu inclusivity. Wacha vijana pia waonekane. Wakati Nyox, wakati tunameza tear gas kwa barabara, Babu Owino ni mkubwa.
Yes.
Wakati Babu Owino anashikwa analala kwa cell, Babu Owino ni mkubwa.
Ni mkubwa. Ehe.
Wakati Babu anapigania na ako presidential campaign, Babu ni mkubwa.
Ehe.
Chakula ikiwekwa kwa meza, Babu ni mdogo.
Eh.
Sasa unashangaa ni nini inaendelea, na hii chakula tunataka inafikia wananchi wote. So pale katika chama chetu tulisema hii broad based, kuna 10 points agenda yenye ilisemekana ya kwamba inafaa ifanywe.
Yes.
Tukawauliza hii mambo ya abductions
Abduction.
istop.
Yes.
Hiyo ilikuwa yetu, lazima istop. Mpaka jana kijana wangu alikuwa abducted, ambaye ananifanyia kazi na PS wa Interior. Ilisemekana alituma hao maafisa kushika huyo kijana na akampiga sana. Jana tulimpeleka hospitali. Baada ya hospitali tunataka kuona condition yake venye iko. Sasa unaona mapolisi extrajudicial killing, goons wanatumwa kuua watu.
Yes.
Tulisema hizo zistop.
Yes.
Right to peaceably assembly. Peacefully unaweza fanya maandamano yako, mnaweza kuja pamoja ili at least msemezane kama Wakenya. Hiyo tulisema lazima stop, kushikashika watu ovyo ovyo, haija stop.
Yes.
Mambo ya corruption, juzi umeona kama ya bilioni 11 ilipotea.
Ehe. Yes. Ehe.
Tunasema hii pesa imeenda wapi? Explain. Tukisema hiyo, tukiuliza hayo yote, sisi ni wabaya.
Yes. Yes.
So tunasema sisi tunataka tu tupiganie Wakenya. Maanake kama kiongozi inafaa wewe mwenyewe unaacha hii nchi a better place than you found it. Mimi legacy yenye nataka kuacha kama Babu Owino, hata kama kuna mtu yeyote atakuwa side yangu, mimi wacha nisimame na wananchi. Maanake Jeff, ukiniambia siku ya leo that unalala njaa, mimi nishahisi njaa, nimewahi lala njaa, najua kulala njaa ni nini.
Yes.
Ukiniambia sasa uko na shida, nimewahi pitia shida maishani mwangu, so najua shida ni nini.
Yes.
Sitaki yule mwananchi ambaye ako katika kijiji kule Murang'a, kule Mushadha, kule Kisumu, kule Garissa, huyu mtoto ambaye amefukuzwa ako nyumbani, na mimi naweza ongea mtoto apewe fee, mbona nisiongee? Yule mtu ambaye amekosa dawa kule Pwani, kama anaweza pata dawa nikiongea, si niongee apate dawa?
Kweli.
Kama mtu anaweza pewa biashara nzuri ama SHA ifanye kazi, tuweke pressure ili SHA ifanye kazi. Hayo tu tukiongea wanasema sisi ni wabaya.
Mabaya.
Sasa hatutaki tu viongozi ambao wanaenda kukula.
Yes.
Tunataka viongozi ambao wanabeba wananchi wakienda nayo safarini.
Yes.
Ndio.
Ceceni hakuhĩ nawe.